Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala.
Masanja.
Kajala Masanja bwana, bado yuko Takei.
Na bado yuko Takei. Anasoma wewe naye pia anasoma hata kozi hata miezi 3 4, huwezi jua. Sababu mzazi kweli umempeleka mtoto shule mpaka sasa hivi bado upo shule, upo chuo tu kwa mtoto, unafanya nini?
Kweli.
Eh? Au anaamua tu kwanza kuspendi na mapumziko pia. Hiyo inaonekana Kajala pia ana pesa. Unajua mtu kwenda nje ya nchi, Kuna mtu nyuma ambaye yuko vizuri.
Au kama hana pesa basi kuna mtu nyuma.
Kwa sababu unajua kwenda nje ya nchi kukaa muda karibia mwezi mmoja unakula. Na hata kipindi kile ameenda Dubai pia ameenda kuspendi maisha. Basi kuna mtu ambaye anayewawezesha yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Kwa hiyo inabaki tuna hela ya kula nini. Kwa hiyo akitaka kula anarudi tena nyumbani. Hivyo yuko vizuri sana kiuchumi. Ukiona mtu kama huyo inabidi muheshimu. Humuoni anaenda kazini. Humuoni anaposti niko dukani kama kina Hamisa, kina Wolper, kina nani, kina, yaani unaona tu yuko busy na mishemishe zake tu, yani mimi bado yupo nyumbani masnap kama yote. Alafu nashangaa mtu anafanya kufuru ya hivyo, basi inabidi umheshimu kwamba yuko vizuri sana kwenye upande wa financial pesa.
Kweli. Na inavyoonekana ni kwamba mtoto buku linaenda vizuri.
Huenda likaenda vizuri.
Buku linaenda vizuri. So Kajala bwana akiwa kule ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram. Anasema wish him the best, wish him the best, kwamba mtakie heri.
Okay.
Mtakie tu heri na umove on. Wish him the best and move on.
Sawa sawa.
Mtakie heri na kisha umove on.
Achana naye kabisa.
Anasema kwamba kama angelikuwa ni mtu sahihi kwako basi angelikuonesha
kwamba huyu mimi kwa matendo angekuonyesha kwamba wewe mimi kwako ni mtu sahihi na hutojutia kuwa na mimi. Angejitahidi kufanya vitu ambavyo ungekuwa unaviona ukaamini kwamba huyu mwanaume ananipenda, huyu mwanaume ni chaguo langu.
Ni sahihi.
Lakini mtu ambaye anakuonyesha vitu ambavyo haviendani na wewe, basi wewe sio sahihi kwako. Bora ukamwacha, ukamtakia kila la heri na wewe ukaendelea na maisha yako mengine. Huenda ni RAYVANNY, mama mtu ameshaanza kuona dalili, huenda kijana anaanza kuhushwa na maskendo mengi, mara Karen mimba ni ya kwake, mara tena leo ameonekana na yule ex.
Sio kwamba hamna bwana, sio kwamba anamrushia nani? Anamrushia kidongo Fahyma.
Wote si ndio tuna
Anamrushia hapo anamrushia kidongo Fahyma, Kwamba bwana wewe unatakiwa tu mtakie heri na umove on.
Fahyma. Okay. Move on na maisha yako.
Kwa sababu kama RAYVANNY angelikuwa ni mtu sahihi kwako angekuonesha, sio kukaa kwenye media unamzungumzia kila siku.
Sawa sawa. Haina haja.
Haina haja.
Kwa hiyo inabidi sometime uache kitu kiende. Usitafute huruma za watu, za wananchi kwamba oh mara ni nini ni nini, wewe sio sahihi kwako. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Kajala wanamchangia Fahyma na mtoto wake? Kwa sababu kama umesema ni Fahyma nani, maanake si na yeye pia lazima ni au mama anakuwa kwamba anamsaidia kwa sababu mwenye aliyemchukulia mume ni PAULA, alafu anarusha vijembe ni mama mtu, kwa maana yake wanamchangia kumpa maumivu binti wa watu.
Fahyma na Paula naye akamtupia. Inawezekana.
Haya bana, lakini kumbukeni malipo ni hapo hapo, naambiwa wakwambia PAULA ukiendelea kufanya hivyo utakuja umie zaidi, kwa sababu maisha ya mahusiano ni hatari sana. Alafu huyu yupo nyumbani, wewe upo uko mbali huko Takei. Huyu anaweza kaenda akamcheki usiku, kwa sababu mwanaume RAYVANNY mwanaume ambaye ni mkamilifu, ametimia. Kwa hiyo akashangaa usiku mambo yamembana, akamwambia ngoja nimcheki Fahyma kama anaweza kanipa chance ya kwenda kupumzika naye kwa siku ya leo, akamcheki. Ndio kila siku utakuwa unapiga simu, nataka nikuone na video call, nataka nizunguka kwenye chumba chote nione kama hakuna mtu. Alafu mwisho wa siku anakuwa anafanya mchana. Kwa sababu anajua kwamba mchana mume wangu yuko busy na kazi. Kwa hiyo usiku anakuonyesha yuko ndani amelala na kuimbia na nyimbo nini, unasema ya tuko sawa kabisa na mpenzi wangu. Kumbe kafanya mchana, jioni jioni hivi nini, anasema ngoja niende kwa Fahyma kidogo nikupumzishe mawazo.
Haya ni mapenzi, ila mapenzi changamoto.
Yote inawezekana.
Alafu na inavyoonekana mastaa wanateseka sana na mapenzi pia.
Ya wote si binadamu wale wale, yani sema tu ni tofauti ya title.
Yaani huko kwa mastaa mimi naona ndo kidogo mapenzi yanawatesa sana kuliko huko watu wa kawaida.
Sisi huku tunateseka ambao hatujulikani. Yaani ndugu yangu sema huku usema tu sisi labda binadamu wote wanateseka na mapenzi. Ukitaka kujua nenda hata kwenye sehemu ambapo kuna kwa wanafunzi naoga hasa wale wa vyuo ndio utajua kwamba hivi kumbe huku kuna changamoto hivi. Yaani mtu unaona analia kabisa. Mimi nishashuhudia mshikaji mmoja aliwahi kuvua nguo zote Akabaki kwenye boxer mida kama saa 11 hivi, wanafunzi wapo hivi nini, wale wa chuo chuo nini, anatembea kalewa pombe, analia, anamuita Mariamu. Na Mariamu amemfanyia vitu vya ajabu sana. Wakatoka kuna wale walinzi wa Suma JKT wakawa wamemkamata nini, wakampeleka sehemu husika, yote mapenzi yamemvuruga mshikaji, analia kashachanganyikiwa. Sema wewe umekuja kusoma, wazazi wako wanalipa ada, alafu unaanza kulilia mwanaume mpaka unajizalilisha, unatembea uchi, mwanamke unajizalilisha mbele za watu, unapita uchi, umevaa boxer tu, alafu umelewa mshikaji.
Mwanaume mwanamke.
Mshikaji akasema ndo maisha, lakini mapenzi yanawatesa wote, sio huku laiani, sio kwa mastaa. Ni mastaa sema ni kwa sababu tunawafuatilia, lakini huku mtaani kwa sababu ambako watu hatuwafuatilii kujua nani analia, nani anaumizwa, hutuwezi kujua. Utakuja tusikie kwenye taarifa habari, mtu mmoja ameuawa kwa sababu ya mapenzi, wivu wa mapenzi. Hao unakuja kujua kumbe kuna mtu kauawa kwa sababu ya mapenzi. Lakini masuala ya mapenzi yanaikimbiza dunia. Wakina Alikiba washawahi kuimba mapenzi yana run dunia, yanaikimbiza dunia, yanaifukuzia. Tunateseka sana kwa sababu ya mahusiano, watu wengi. Kwa hiyo sio Paula tu, sio Fayhma, sio nani, ni wanaume wengi sana ambao wanapitia situation hizi za mahusiano, wengi sana.
Kuteseka na mapenzi.
Wakina Mondi tunaonaga walishateswa sana kipindi hicho cha nyuma. Bora hata sasa hivi kijana ameshaamua kujikeep busy na vitu vingine. Yeye anasema kwamba anajifokasia na tu kazi, ana focus kwenye kazi zake za muziki, hivyo siku inapita. Lakini mapenzi ni watu wengi sana, kila mtu ana historia yake ya kuumizwa. Watu mastaa ambao sio mastaa pia, sisi huku laiani, mimi mwenyewe, yaani kila mtu ana historia yake ya mahusiano. Kwa hiyo mapenzi ni kitu ni kipana sana.
Wewe pia ushawahi kuumizwa?
Ya katika historia yangu sana sana sana, kama mabinti 7 hivi wananiacha. Sometime nyota aga hatuna nyota ziwaki, ndio maana situation kama hizi zinakuwa zinatukuta.
Na pesa pia.
Haya, pesa si ndio maana yake nyota. Siku hizi ukiambiwa huna nyota maana yake huna hela. Hauna nguvu za kiume, huna hela. Ukiwa na pesa ndio kila kitu kinawezekana kukiendesha. Kwa hiyo watu wengi wanasumbua sana.
Ukiwa na pesa manake hata uhangaike yale kwamba nipate mwanamke tunayeenda na nyota eti.
Hamna haja hiyo.
Maskini ndo aga tuna hizo.
Sasa utafuta mwanamke mwenye nyota ambao utatafuta fanya kazi utatoboa maisha.
Unataka upate utoboe maisha kwa kuoa mtoto wa mtu.
Unataka mtafute mwenye nyota, sio hadi kwa mganga unaanza kuonyesha majina, si huyu huyu jina lake itakuwa hivi nini ya nini, yote hayo. Kwa hiyo kikubwa ni pesa. Mapenzi yanakimbiza dunia kwa upande zote, kwa wote. Sio sisi tu. Kwa hiyo usijisikie vibaya au ukiachwa. Ujue kwamba kuna mtu mwingine pia ambaye anateseka, anaumizwa na mapenzi kama wewe. Wapo wengi sana mastaa. Wapo wengi wasanii, ndio maana nyimbo za mapenzi ni nyingi sana. Kwa nini nyingi na hakuna nyimbo za vita Tanzania kwamba vita imezidi? Na muda tu hata albamu unakuta nyimbo karibia ametoa albamu Alikiba nyimbo yake, albamu yake nyimbo 16. Ukiangalia zote hakuna ambayo inaongelea hata jamani njaa inaua nini, zote ni mapenzi manini, ila tu zinabadilisha tu majina. Itaitwa hapa, itaitwa hivi, itaitwa hivi, lakini zote ni mapenzi.
Itaitwa ukimwi, itaitwa utu, lakini yote ni mapenzi.
Mapenzi kwamba oh utu wako, yani hakuna nyimbo zote 16 hakuna wimbo ambao umeongelea hata vita ya Kagera, hamna. Ngoma zote ni mahusiano tu, kwa sababu mapenzi ndio yanayoendesha dunia.